Elimu ya tajwidi maana yake ni nini? Wanaelezea katika lugha kwamba ilmu tajwidi lughatan huwa tahsin, kwamba hiyo tajwidi katika lugha at-tahsinu ni kufanya vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'ana mujawwada thumma as-salat wassalamu ala khairi man jawwada wa ala alihi wa sahbihi alladhina talaqawhu min fi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam murattalan wa mujawwada. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia tukiwa hatuna budi kuzipeleka shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha kwa siku hii ya leo kuanza darsa inayohusu ilm at-tajwid, elimu ya tajwidi, elimu ambayo katika miji yetu hii ni elimu ambayo imekaribia kukosekana kuanzia kufundishwa na hata watu kuisoma elimu hii, kwa sababu wengi wetu tumeipa sifa mbaya kusema kwamba hii ni elimu ambayo ni ngumu, na kwa sifa hii ambayo tumeipa kila mmoja wetu anaiogopa kuweza kuisoma kwa sababu tayari ameshaipa kwamba ni elimu iliyokuwa ngumu. Sasa leo hii tumeona biidhnihi subhanahu wa ta'ala tuweze kuwasaidia wenzetu, na ni baada ya kupita maombi kadhaa kwa baadhi ya ikhwa kwamba tuanzishe darsa maalumu ambalo litakuwa linahusu ilm at-tajwid kwa kile kichache ambacho kwamba tunakifahamu. Na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala maombi yao yale yamekubaliwa, na leo hii insha Allah tunaanza rasmi somo la ilm at-tajwid, na kitabu ambacho tutaanza nacho biidhnihi subhanahu wa ta'ala ni kitabu kinachojulikana kwa jina la Fannu at-Tajwid. Fannu at-Tajwid, fani ya tajwid, kitabu ambacho kimetungwa na kuandikwa na Sheikh Al-Qurra ambaye anafahamika kwa jina la Izatu Ubaid Daas. Izatu Ubaid Daas, au jina jingine anasomwa Azzat Ubaid Ad-Daas. Na tukianza na tarjama fupi tu ya mwandishi wa hiki kitabu, kwa jina lake anaitwa Izatu au Azzat Ubaidi Ad-Daas, ambaye baba wa shekhe huyu ambaye ni mtunzi wa kitabu hiki anaitwa Ubaid, na babu anaitwa Daas, na mama anaitwa Aisha. Shekhe huyu alizaliwa katika mji wa Tadammur mwaka 1928 miladia, hasba hafidhati an-nufus. Lakini pia shekhe huyu alikulia katika familia ambayo ni mutawassitatul hal, iliyokuwa na hali ya kati na kati, kwa maana sio matajiri sana wala sio mafakiri sana. Na kazi yao waliokuwa wanaifanya na inafanywa na wazazi wake na yeye mwenyewe kuifanya ilikuwa ni kazi ya kilimo. Babu yake na watoto wake ambao walikuwa ni watoto wanne walikuwa wanaishi katika familia moja, na kila mmoja alikuwa na idadi ya watoto kadhaa, watoto wa kiume na watoto wa kike. Yani kwa maana walikuwa wanaishi katika nyumba moja. Kisha baada ya hapo kila mmoja akatafuta pembe yake akaweza kuishi yeye na familia yake. Na shekhe huyu aliondoka kuelekea ila rafiqi al-a'la. Waqad intaqala ash-shaykh alayhi rahmatullahi ta'ala wal maghfira ila jiwari rabbih. Aliondoka kwa maana alifariki shekhe tarehe 19 mwezi wa 8 2001 miladia, na yeye akiwa wa huwa Shafi'i madhhaban.
akiwa madhhabi yake ni madhhabi ya Shafi'i. Hii ni tarjama fupi ya muallif. Kwa hiyo darsa hii tutakwenda nayo biidhnihi subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa kitabu. Tutachukua taratibu taratibu, na tukimaliza kitabu hiki tutaangalia kitabu chingine kipi tuchukue, kama ni Al-Burhan fi Tajwid al-Quran au ni Al-Mulakhas al-Mufid fi Ahkam at-Tajwid. Tutaangalia baada ya kumaliza kitabu hiki kipi tukichukue. Kwa hiyo rasmi leo tunaanza kitabu hiki biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaombwa na wewe ushirikiano wako uweze kushiriki ili kujipatia faida mbili tatu biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Tunaanza katika mukaddima ambao shekhe ameanza nao, na ameanza kitabu chake hiki kwa kutaka baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa ada ya waandishi wa vitabu, iqtidaan bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufuata zile nyenendo zake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiandika risala, kitu cha mwanzo anaanza na bismillahi arrahmanir rahim, na kama ambavyo imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila jambo au jambo lolote lile ambalo halikuanzwa na bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, jambo hilo ni lenye kukatikiwa na baraka. Kwa hiyo shekhe ameanza na bismillah arrahmanir rahim, kisha akasema muqaddimatu at-tab'ati as-sadisa, mukaddima wa chapa ya sita. Katika mukaddima huu akaanza kwa kusema kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sifa njema zote ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, au sifa kwa ukamilifu wake ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi, Allah ambaye anzala ala abdihi alkitaba, ameteremsha kwa mja wake kitabu, amemteremshia mja wake kitabu. Na mja hapa anayekusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akasema walam yaj'al lahu iwaja, na hakukijalia kitabu hiko ni chenye kwenda kombo, na hakukifanya hiko kitabu ambacho amekiteremsha kwa mja wake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakukifanya kwamba kitabu hiko ni chenye kwenda kombo. Qayiman, kimenyooka sawa. Liyundhira ba'san shadida, ili kitoe onyo lililokuwa kali. Ili liyundhira ba'san shadida, ili kitoe onyo lililokuwa kali. Min ladunhu, kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hilo tu, bal wayubashiru almu'minina, na kitabu hiko kiwabashirie waumini, na kiwabashirie kitabu hiko waumini, alladhina ya'maluna salihati, ambao wanatenda matendo yaliyokuwa mema, waumini ambao wanatenda mema, anna lahum, kwamba wana wao au kwamba watapata wao ajran hasana, malipo yaliyokuwa mazuri. Makithina fihi abada, wakae humo milele, yani wakae humo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakaa humo hawa waumini ambao watashikamana na kitabu kilichokuwa sawa, watashikamana na kitabu kilichonyooka sawa, na wakashikamana na mwenendo wa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpendezesha yeye, hao watakaa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena watakaa humo milele. Kisha muallifu akaendelea kwa kusema wassalatu wassalamu, na sala na salamu au rehma na amani, ala sayyidina Muhammad ziwe juu ya bwana wetu Muhammad almabuthi rahmatan lilalamin, aliyetumwa au aliyepelekwa hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Walmunazzal alayhi alquran alazim, na mwenye kuteremshiwa juu yake Qur'ani iliyokuwa tukufu, hidayatan wa dusturan, hali ya kuwa ni muongozo na hali ya kuwa ni desturi, yani ni kanuni ambayo ni yenye kuenea, ni kanuni ambayo kwamba wao wataweza kuifuata kanuni hiyo na kuweza kuhukumiana kupitia kanuni hiyo. Kisha akasema wa ala alihi, na rehma na amani ziwe juu ya ali zake, yani jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, alladhina naqaluhu ilaina, ambao wameinukuu hii Qur'ani kwetu sisi, sawa, murattalan, hali ya kuwa ni yenye kusomwa vizuri, mujawwadan, hali ya kuwa ni yenye kusomwa kwa ufanisi wa hali ya juu, yani uzuri wa hali ya juu. Waman tabi'ahum, na rehma na amani ziwe juu ya wale ambao watawafuata wao, yani watawafuata masahaba na mtume wao, biihsanin, kwa wema. Kwa maana na rehma na amani ziwe juu yetu sisi ambao tunamfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake. Wa ba'd, ama baada ya haya yaliyotangulia, yani baada ya hizi sifa na thana na as-sala ala nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema fa innal amala, hakika kutenda kazi, hakika kufanyia kazi, bikulli ma, kwa kila kile ambacho yattasilu bikitabillahi ta'ala, hakika kufanyia kazi na kukitendea kazi kila kile ambacho kwamba kinaungana ama kinafungamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, qurbatun wa birrun, jambo hilo ni ibada, yani ni kikurubisho ambacho kwamba mja huwa anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wema ambao kwamba mja anapofanya anaufanya na anataraji radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal amala, hakika kule kufanyia kazi, bikulli ma, kwa kila kile ambacho kwamba yattasilu bikitabillahi ta'ala, kinafungamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alquranul azim, nayo ni Qur'ani tukufu, qurbatun wa birrun, jambo hilo ni ukurubisho, kwa maana ni ibada, na jambo hilo ni wema ambao kwamba mtu anaofanya. Kisha Shekhe akasema wa kuntu kad nashartu min muddatin, na nilikuwa mimi nimeeneza kwa kipindi kirefu kidogo, kwa muda fulani hivi, risalatan, nimeeneza na kutoa jumbe, yani kitabu. Risala ni kitabu kidogo kile kama hiki ambacho kwamba tunakisoma. Risalatan, nimetoa jumbe ama kitabu kidogo, bi ahammi alqawaid tajwidiyya, ambacho kinazungumzia umuhimu wa zile kanuni za kitajwid, umuhimu wa kuzifahamu zile kanuni za kitajwidi. Istakhlastuha min ahammi almasadiri, ambazo nimezichukua na kuzitoa kanuni hizo kutoka katika vile vitabu vikubwa. Na namuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniafikisha mimi kuweza kukamilisha na kutimiza. Wa arju minal maula, natarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala alqabula wasawaba, kukubaliwa na kupatia, fil qawli wal amal, katika maneno, katika kauli na katika vitendo. Kisha akasema wanaf'a biha, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala apatishe manufaa kupitia risala hii ambayo kwamba nimeiandika na nimeikamilisha, ambayo inazungumzia kanuni za tajwidi. Kama nafaa bi usuliha, kama vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenufaisha kupitia ile misingi yake, kupitia lile shina lake, yani vile vitabu vikubwa ambavyo mimi nimechukua baadhi ya kanuni na baadhi ya vitu kutoka katika masadiri hizo, katika machimbuko hayo, kutoka katika hivyo vitabu vikubwa. Kisha akasema innahu ni'mal maula, hakika yeye ni mbora kutegemewa, wa ni'mal mujib, na yeye ndiye mbora wa kuitikia maombi yetu. Kitabu hiki kimeandikwa na Sheikh Izzatu Ubaid Ad-Daas ambaye ni khirij Al-Jami' Al-Azhari wal mudarris bidari al-muallimina bihims. Huu ulikuwa ni utangulizi wa kitabu hiki ambao shekhe ameanza nao. Kisha akaingia katika utangulizi mwingine ambao kaeka kitu cha habari hapo, al-faslu al-awwal, somo la kwanza. Akaanza kutaja maana ya tajwidi ni nini, maudhui ya tajwidi ni kitu gani, kwamba tajwidi inazungumzia kitu gani, lakini hukumu ya kuisoma tajwid hukumu yake ni ipi, minan nahiyati al-ilmiya wa minan nahiyati al-amaliya, sawa, au minan nahiyati an-nadhariya wa minan nahiyati at-tatbiqiyya. Lakini pia atataja kuhusiana istimdad, kwamba hii elimu inaegemezwa wapi, inachukuliwa kutoka katika sehemu gani, inatoka sehemu gani, na kuwazungumzia wale walioiweka wa mwanzo kuiweka hii elimu ni nani. Tuanze na jambo la mwanzo ambalo muallif ameanza nalo, nayo ni maana ya ilm at-tajwid. Ilmu at-tajwid, kasema katika kitabu chake Taarifu ilmi at-tajwid, maana ya elimu ya tajwid. Elimu ya tajwid ina maana gani? Kama zilivyokuwa elimu nyingine kwamba zina maana, zina makusudiwa, zina maudhu, zina waliozianzisha. Elimu ya tajwidi maana yake ni nini? Wanaelezea katika lugha kwamba ilmu tajwid lughatan huwa tahsin, na ndivyo Sheikh alivyosema hapa, huwa fi lugha, kwamba hiyo tajwidi katika lugha at-tahsinu ni kufanya vizuri. At-tahsinu ni kufanya vizuri, yani yuqal jawadtu shay'a ay idha hasantuhu, nimekifanya vizuri kitu, kwa maana ahsantuhu, nimekifanya vizuri na nimekiweka katika mpangilio na utaratibu mzuri ambao kwamba unatakiwa kuweza kufanywa. Hii ni maana ya tajwidi kilugha. Wengine huwa wanaongezea at-tahsinu wal-itqan, ni kufanya vizuri, wal-itqan, na kutamka kwa ufanisi uliokuwa mzuri na ufanisi wa usahihi na kutamka kwa ufanisi wa hali ya juu. Katika istilahi al-qurra akasema wa fi istilahi al-qurra, na katika makubaliano ya wasomi wa ilmi tajwid, yani ulama tajwid, tilawatun ni kisomo ama ni usomaji. Tilawatul Qur'ani al-Karim ni usomaji wa Qur'ani tukufu, ama ni kuisoma Qur'ani tukufu, bi'itai kulla harfin haqqahu kama sayati, kwa kuitoa kila kwa kuipa kila herufi haki yake kama ambavyo kwamba itakuja. Kwa kuitoa kila herufi, kwa kuipa kila herufi haki yake, kwa maana kuitoa ile herufi ile kutoka katika makhraji yake, kutoka katika makhraji yake na kuipa haki yake kama ambavyo itakuja. Haki ya herufi ni ipi? Kabla ya hapo, anaposema kwamba kuitoa kila herufi, kuipa kila herufi, nini makusudio yake? Lakini kuipa haki yake, haki ya herufi ni ipi? Na kuna kitu kakiacha hapo ambayo ni mustahaqu, mustahaqahu, yani mustahaqu alhuruf, kile chenye kustahiki herufi ni kipi? Insha Allah tabaraka wa taala tutakuja kuelezea katika somo la pili biidhnihi subhanahu wa ta'ala, ama katika halaka ya pili ambayo kwamba inafuata, tutakuja kuanza hapa, ama tutakuja kuanza kwenye hii taarifu upya, tuiweze kuidadavua kidogo ili uone kuipa herufi haki yake na kile chenye kustahiki kwake ni kwa namna gani. Insha Allah tabaraka wa taala. As'alullah alazim rabbal arshil karim an yuwaffikana ala hadha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.